Live kutokea New York City. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Niko New York, lakini niko hapa leo kuna celebration ya Wakanda. Nafikiri Afrika kila mtu anamjua Wakanda. Kama utakuwa unafuatilia movie unajua historia na namna anavyo play part kwenye movie. Na hapa nipo kwenye celebration ya Wakanda Day. Unaona hapa wote hawa ni Waafrika kutoka bara la Afrika, wamehudhuria hapa kuja kuadhimisha au kusema waja kutoa heshima kwa Wakanda.
Silent Ocean.
Ndio maana wanasema Wakanda celebration. Kuna mabanda hapa, mabanda mbalimbali, kacha mbalimbali zinaonyeshwa, watu kibao wamehudhuria, lakini nimeibiwa siri, nimeambia hapa kuna Watanzania, kuna Wagana, kuna Wakamerun, kuna Wanigeria wako hapa. Kwa hiyo nikasema mimi katika kuzunguka zangu naweza nikakutana na mtu yote mmoja hapa wa nyumbani niweze kuongea naye. Bwana, mambo vipi mama?
Haya basi, ujambo? Safi kabisa, safi.
Kwema? Mtu wa maana kabisa.
Na wewe ni nani?
Call me DC Mwijaku.
Haya, mimi naitwa Joyce.
Joyce, umepoa, upo vizuri na kuja kutembelea nyumbani. Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Naona wewe umeshika t-shirt kabisa imeandikwa Wakanda.
Yep.
Bwana, wewe kwanza ni Mtanzania?
Tanzania.
Mambo huyu hapa. Unatokea wapi Tanzania?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Unaifahamu Silent Ocean?
Yeah, ndo nayetumia kutumia mizigo yangu.
Kwenda wapi? Tanzania.
Kwenda Tanzania.
Bwana, huyu hapa tayari ni mteja wa Silent Ocean. Anasafirisha bidhaa zake kutoka hapa USA, maandishi matatu, New York, kuja Tanzania, Dar es Salaam kwa Daktari Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Niambie kitu kimoja unajivunia kuhusu Silent Ocean, we kama mfanyabiashara.
Kwanza mizigo haichelewi.
Ndio.
Kwa siku 45 itakuwa tayari imeshafika Dar es Salaam. Wako uhakika katika ratiba zao. Wakikwambia siku fulani wanachukua mzigo na siku fulani wanachukua. Kwa sijawahi kupata malalamiko yote kutoka kwa wateja zangu. Kwa hiyo wamenyoka.
Wamenyoka. Bwana, niko na mteja wa Silent Ocean anakwambia anafurahia huduma za Silent Ocean, Simba Bahari, na niko naye hapa New York City.
Yeah.
Ndio nishajipata ndugu zangu, hutaki kubali, unataka kataa, lakini ndio niko Marekani. Sasa nitakwambia sababu mbili. Sababu ya kwanza, ukiwa Marekani, cha kwanza unatakiwa uwe na confidence. Huwezi kutembea kwenye taifa hili hauna confidence. This is New York City, Marekani. Niko hapa DC Mwijaku, nimejipata. Utaki ndio hivyo. Hala!